Jeshi la Zimamoto na Uokoaji nchini limekusudia kupanua wigo wa kutoa elimu ya kinga na tahadhari ya moto na majanga mengine ambayo yanaweza kujitokeza katika jamii kwa kuanzisha ofisi ndogo ndogo katika kila wilaya na miji midogo ambayo inaendelea kukua. Kauli hii imetolewa na Kamishna Jenerali wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji nchini Thobias Andengenye wakati akiwa mkoani Geita kwa ziara siku moja ya kukagua mradi wa majengo ya ofisi ya jeshi hilo.
Mpaka sasa hivi tumeshaomba kibali cha kuajiri askari 1000, ingawa bajeti tuliyotengewa ilikuwa ni askari 500. Tumeomba kwa sababu tunafahamu tunao upungufu na sasa hivi tunayo nia ya kufungua vituo katika wilaya zote. Tutaanza na vituo kwanza, tutaanza na ofisi kwanza kabla ya vituo, kwa sababu vituo vinahitaji pesa nyingi, lakini ofisi zinahitaji tukupata mahali pa ofisi ili angalau tuendelee na programu zetu za kufundisha, za kukagua, hata zile za zimamoto zitakapokuwa zinaanza, vituo vikianza, tuwe tulishatangulia muda mrefu. Maana program pia ya kufundisha imeleta mafanikio makubwa sana katika kuzuia mioto. Maana mioto mingi hakika inatokea kutokana na watu wetu kukosa maarifa ya kuizuia mioto hii. Kwa upande wa vitendea kazi, serikali inaendelea na mazungumzo yako katika hatua nzuri kwa ajili ya kupata mkopo kutoka serikali ya Austria wa euro milioni 5. Tapata magari.